Tumeona tuhitimishe kwa kuweza kukutegemeza, kwani hiyo ni amri tulipewa na Mungu kwamba tukipewa vya rohoni na sisi tuweze kuwalisha watu wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu aliyekupatia kanisa hili au madhabahu hii ili uweze kututunza, basi hatuna budi na sisi kukutunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiasi tulicho nacho mimi natamani kiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tuna cash 450,000. Mungu awabariki sana. Jamani, sikuangushe
Bwana Yesu asifiwe wanawake. Jamani, kumbe mambo mazuri yanapendeza eh? Basi tu tunayafanya kama ndo hivyo. Basi nawashukuru sana wanawake, mnaona tunavyofurahia. Yaani Mungu awabariki, hiki ndicho mlichokifanya. Baba mchungaji, mbele yako ni wanawake. Kwa kweli wamefanya utumishi wao kama unavyoona, na ndio maana wana furaha ya kutosha. Kwa hiyo kumbe kufanya vizuri jamani inapendeza. Basi tunaomba ukipokee hiki kama kilivyo, na kisha baba utatoa baraka kwa wanawake.
Amepiga makofi. Mwanamke cheza. Mwanamke, mwanamke, mwanamke cheza, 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 cheza. Mwanamke, mwanamke.
Moyoni mwangu pamejaa furaha, maana anayepokea huwa anafurahi zaidi. Si sawa jamani? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 hapo. Nimefurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa ule mwisho ulioanza kujiandaa kwa ajili ya kumtegemeza leo umetimilika. Mmewisha fikra zangu kwa ajili yangu, yani mmefanya akili yangu kuwa upya tena katika utumishi wangu wa hapa Kaliua. Kama vile ambavyo mlikuwa mnanifikiria hali yangu tangu hapo awali, na wengine pale mnapopata nafasi ya kufikiri kile ninachokifanya mnapata huzuni. Sasa leo mmetimiliza. Hamkupata nafasi, lakini leo mmeipata kwa ajili ya kufanya. Mstari wa 19, na Mungu wangu awajaze kila mnachohitaji kwa kadiri ya uhitaji wenu, kwa kadiri ya utukufu ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utukufu na heshima na uweza uwe Wenu. Amen. Kwa nini nataka niweke mikono juu yao? Maono yametoka kwao, ninyi mkawapa ushirikiano. Mafuta yatiririke kutoka kichwani yashuke kwenda chini chini zaidi. Kwa hiyo Mungu awajaze maarifa, lakini pia upako huu unaosema kwa ajili yao nitakutaja na wewe pia, Mungu akujalie. Kama alivyosema mwenyekiti wa kina mama, kuongoza si kazi rahisi, lakini pia jambo alilolifanya sio jepesi. Si kwamba wana fedha, wanachukua 500,000 wananipa, alafu na wao wanabaki bila chochote. Sasa mimi niweke mikono juu yao, alafu Mungu awabariki wote. Funika macho.